Sasa unahisi mimi nitafanyaje?
Sasa unafikiri mimi nafanyaje?
Njoo basi tuongelee huku ndani.
Ah. Nimerudi jana usiku. Na ninavyokumbuka ila nimeweka kati ya kwenye meza au kwenye kabati. Sina uhakika. Na hela itakuwa ndani kwa sababu mimi sijala kokote, nimelala nyumbani. Alafu naambiwa hela uioni.
Mimi sijaona, ingekuwa nimeona hela ningekufuata nikuulize hela ya mfuaji iko wapi.
Ndani tunaishi watu wangapi?
Sasa mume wangu, maana yake hapo unanishtumu mimi nimechukua hiyo hela, si ndio?
Sasa tutamlipa nini yule? Nakuuliza tutamlipa nini yule?
Kaka, samahani, hivi kuna hela umenionea hapo?
Ah, hapana sijaiona. Ah, niione nisiseme. Kwanza kawaida yangu mimi huwa nikiona nguo kwenye mteja ya hela, nani hela kwenye nguo ya mteja, huwa siichukui kabisa. Ningekuwa nishawaita ndani.
Hivi mke wangu una shida gani wewe? Yaani kinatoka hichi kinafanya hichi, unatoka hichi unafanya hichi. Itaisha mpaka lini vitu? Lini vitakuwa mwisho?
Unasikia mwanaume, nani wewe mwenye madevu? Huyu mwanamke ni mwanamke wa wapi? Ulimuoa kumtoa sehemu gani? Nakuuliza hivyo na sababu zangu ndugu yangu. Usinikalie kitu. Wewe unafikiri umeacha mademu wangapi Sinza? Umeacha mademu wangapi humu mtaani? Eh? Watu wana mizigo mpaka ya kununua nini miroganzira kibao. Wewe mtu kakuheshimu, kakuweka ndani. Unakwenda kuwa mwizi. Umeiba hela umepeleka wapi?
Kuwa mstaarabu we kaka.
Nasema hivyo dada, nisikilize. Mimi changamoto za ndoa nyingi nazijua. Umesikia? Nimepita kwenye ndoa nyingi sana za watu. Changamoto inakuwaga ni hela hivyo hivyo. Kwa nini hamwezi kuridhika na kodi ya mwezi unayoachiwa dada? Mbona mimi nafanya kazi hii naridhika vizuri tu fresh. Sina tamaa ya kusema nidokoe dokoe vitu vya watu. Mimi kwa kweli hili si
Wewe nyamaza bwana. Umekuja kufarakanisha ndoa za watu, umekuja kufua. Lengo lako nini hasa? Eh? Sikia. Naomba hizo nguo ziache hapo hapo na uondoke.
kaka.
Fanya hivyo.
Kaka. Yamenishinda mimi naacha. Kwa hiyo niwafulie nguo mbili kama ofa au niondoke tu hivi hivi, mambo yamekuwa magumu, hamna hela ya kunilipa.
Unasikia bro? Wewe acha.
Amfukuze! Unasikia bro kitu gani?
Tulia, tulia. Kaka, samahani siku ya leo tu nakuomba tu uende. Wewe si mfuaji wa baba.
Nendeni ndani kaangalieni vizuri alafu niondoke.
Nitakuita siku nyingine usijali, wewe nenda.
Eh?
Mbona unambembeleza? Yaani mtu
Hebu nenda ndani, nenda ndani, nenda ndani. Nenda ndani.
kwani siongee?
Ah, nenda ndani.
Yaani mtu ananiongelea machafu mniongee.
Mke wangu. Kaka, nenda tu ndugu yangu usijali. Kwa sababu haiwezekani wewe ukaja kufua afu nisikulipe, itakuwa sio vizuri.
Niondoke?
Inawezekana kufua ila mimi sitopendezwa ufue afu nisikulipe ndugu yangu.
Ngoja nisubiri jua lipoe poe kidogo.
Hamna, ungeenda tu kaka. Nenda tu nenda.
Naomba niwafulie bure.
Yaani shukrani. Inawezekana kufua ila mimi sitopendezwa ufue afu nisikulipe ndugu yangu. Wewe si mfuaji wa mitaa hii?
Napitaga.
Nitakuita usijali. Kwa leo acha. Unaweza ukaenda tu.
Ah. Sawa bwana. Lakini agwera kufukuza ya kwambii toka. Unajua ungeniacha dakika moja hapa kweli ni relax.
Unaweza ukaenda tu.
Ila poleni bwana. Alafu nikushauri kitu. Umesikia, ukiachana na mimi masuala ya kufua haya huwa ni dalali wa mademu. Kama unataka mademu ndugu yangu niambie tukutafutie Mkuranga pale, wapo wazuri tu. Umesikia? Wana adabu. Wale wa zamani wale ambao wanasalimia wanapiga magoti safi kabisa. Huyo fresh hana shida, unamfungia ndani, unaenda kazini, unarudi yeba na
Kaka, shukrani. Unaweza ukaenda.
Ogo serious. Nafukuzwa eti.
Funga geti hilo. Nimehisi kama kuna mtu hapa.
Unaweza kuwa kichaa. Sasa mtu anatokea wapi hapa?
Umeniona?
Vipi hapo?
Nilikuwa naangalia ukuta kama mngepata funda kapiga plasta hapa. Ingekuwa nani kwamba
Pia na akili vizuri huyu.
Tuondoke bwana, achana naye ameshaondoka. Yaani huyu kama vile hazipo.
Mzee vipi hapo?
Ha?
Vipi kwenye mageti tena?
Ah. Yaani unajua mwanzo mlivyoondoka mimi kwa nafikiri mmelala mko ndani mmepumzika.
Afu mbona leo amepandama sana hapa, kuna nini?
Dada. Dada, tunapoongea wanaume na wanaume, uwe kwanza tupishe basi tuongee. Mimi huwezi kunipelekesha kama mume wako eti. Mnyanyase huyo huyo na madevu yake. Mimi wewe. Naona unijui vizuri wewe. Unapoona wanaume tunaongea tuache tuongee. Sawa? Mimi nimefunzwa na mtaa wewe. Mtaa umenilea, huwezi kuniburuza wewe hivyo kiboya boya. Umesikia? Unaona bwana? Mimi nimeenda kule nyumbani kakuta mlango umefungwa. Sawa? Sasa funguo kumbe nimeisahau hapa kwenu. Nikaa sina namba ya simu, ningekuwa namba ningewapigia mnani. Hebu naomba funguo bwana mimi niondoke. Nakuta na funguo nisiwaone nikuchukua nani tuone tena hapa. Siwaoni. Mimi nichukue funguo niondoke. Ingia ndani madaha tu kuoga. Ingia basi na unipe funguo. Pita.
Achukue funguo basi.
Tusifokeane sasa.
Wewe.
Kwa nguo umeamua saure sasa.
Baba nguo iko wapi?
Umeamua nguo zibidue bidue. Nisije kutafuta funguo nione. Tafuta wewe basi. Tafuta. Tafuta wewe. Tafuta wewe.
Yule mzee atucheki na wewe, mimi nitakupiga ujue. Unaoleta masiara nitakupiga. Una matatizo gani wewe?
Basi. Kaeni nayo hiyo funguo nyie mlizike mfurahi nyie.
Ukirudi na kupiga sasa hivi nikuone unaamba ambaye eneo hili uone. Mimi sio amechanganyikiwa sio wewe. Wewe ndio mnasemaga nafuaga mtaani hapa sio?
Hivi umenipa shilingi ngapi?
2000.
Umesema nda mswaki eh?
Yeah.
Na nini kingine?
Nige na biskuti.
Dada, mimi naomba soda, naomba soda nani nani. Naomba soda basi nani.
Soda gani? Soda gani?
Hizo hapa nani. Yote ile tu hata ile after ya kijana. Fasa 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 kidogo.
Bado biskuti dada, hujanigea?
Sasa basi naomba hizo ndani ya mbili. Chao.
Nakupa kaka. Samahani. Magazeti yenyewe kaka hatuna, sijui uchukue tu.
Hebu.
Kaka bado nini umesema?
Nige bado biskuti dada yangu, nige na haraka kidogo.
Ah, sijali. Hizi za 500 au hizi ndogo?
Bwana wewe ufungi ndugu yangu.
Ah, mimi nimefunga shehe.
Eh?
Nimefunga.
No. Nikasema nalia veuka.
Karibu.
Ah, asante.
Aliponikata jicho. Naomba chenji da.
Nikupe chenji vipi? Hela yenyewe umenipa saa ngapi?
Mwache masiara basi dada. 10,000 kubwa ujue. Nimekupa 10,000 mimi.
Hujanipa hela kakaangu.
Sasa mimi chizi bwana, mimi umri huu nije nikudanganye hapa kwa shilingi 10,000 itanisaidia nini? Wewe unajua nina shilingi ngapi mpaka nije nikupigie kelele? Namba 10,000 dada. Nimekupa 10,000 namba chenji 10,000 usaa mgumu.
Kaka, hujanipa hela mimi. Iko wapi kama umenipa hapa hela? Iko wapi?
Dada naomba 10,000 moja. Namba chenji yangu ya 10,000. Namba chenji yangu ya 10,000. Wewe unijui tu mimi vinapa.
Habari.
Salama, karibu.
Asante.
Mzee mpaka huku upo.
Naomba,
Ah, sawa.
We kaka, naomba hela bwana.
Nani kupe hela bwana nani? Ngoja kwanza. Eh bwana nunueni muondoke, nunueni.
kwani kuna nini?
Sikia nikwambie dada yangu.
Nini basi subiri watu waondoke, usubiri nini?
Huyu kaka huyu kaja hapa. Kaagiza hivyo vitu, hajanipa hela ananidai change. Change ipi sasa mimi nimpe?
Nakakwambia kwa shinga.
10,000 eti ya 10,000 hapa iko.
Kaka mwaya, samahani. Kumbe nilikuwa nimeweka kule kwenye vibiskuti. 10,000 yako hii hapa. Jamani, kichwa kibovu.
Sasa nilikuwa nimeagizwa. Hebu naomba basi nani.
Hebu subiri, subiri, subiri.
Ha?
Subiri kwanza, subiri.
Naomba. Leta basi bwana mimi.
Subiri hapo. Tulia. Wewe si mmoja nyumbani umesema huna hata shilingi 100.
Sumu ni 150 hana.
Si kwa sababu mwanzo nani kanisani pale na nini kwamba nimefanya?
Wewe. Leta hela.
Nani kai?
Wewe.
Nani?
Ni ya kwetu.
Basi mimi ngoja niondoke. Nyie si mama kunidhulumu. Mmechukua hela ambayo mimi nimepewa sehemu ya sadaka. Sawa. Ngoja niondoke baadaye.
Wewe, hujanilipa.
Pia ngoja niondoke sasa. Sogea basi nipite ishi.
Upite uende wapi? Naomba hela yangu.
Sasa unacheka nini sasa?
Na kucheka wewe ndio kukimbia la zana.
Nani akimbie? Nani akimbie?
Huyu hapa.
Hivi vitu vidogo ndo nikimbia kwa umesikia simlipi. Unafikiri mimi naishi mbali mwaya dada. Mimi naishi hapo chini kwa dazeti hapo. Ukipita hiyo nyumba hapo ya rangi ya kijivu kwa pale chini ndo nilipo. Nitakuletea hela baadaye.
We kaka usinichanganye. Naomba hela yangu.
Umesikia na wewe ukiona watu unaona kuwa mkali.
Ah, unijui.
Mimi na kamata biashara. Sasa nitapataje hela ya kukupa?
Yaani hapa ukileta hela ndo unagomboa hivi vitu.
Lete bwana, sasa mimi sina hela bwana, nisaidieni basi bwana.